Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kupata info kali ambazo zinakuwa zimehappen upande wa 255 nikimaanisha Tanzania, jiunge na channel yetu Hightech TZ. Hapo utakuwa wa kwanza kupata all updates on time. Sasa hivi tunakuletea habari za michezo zilizo happen upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukianza na issue ya usajili ni kwamba timu ya Yanga Sports Club tayari imepata saini ya goalkeeper mwingine hapa anaitwa Metacha Mnata. Story inasema hivi, taarifa kutoka kambini Misri, goalkeeper wa zamani wa Azam FC, Prison lakini bado pia na Mbao FC, Metacha Mnata amejiunga na Yanga Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili. Tayari timu ya Yanga wamepata saini ya goalkeeper huyo Metacha Mnata kuwa goalkeeper kwa kutumikia Yanga Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili. Lakini habari nyingine za usajili, klabu ya KMC FC imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Ken Ali Mwambungu kwa mkataba wa miaka miwili kama mchezaji huru baada ya kuachana na timu yake ya Singida United. Lakini bado pia na habari nyingine za michezo leo ambazo zinahusu Simba Sports Club ni kwamba rasmi aliyekuwa goalkeeper wa klabu ya Simba Sports Club Deogratias Munishi ametangaza kuachana na timu hiyo baada ya kumaliza mkataba wake. Munishi amethibitishwa kuwa ni sasa ni mchezaji huru. Timu ya Yanga Sports Club wamejipanga vilivyo kwa msimu wa 2019 2020. Watafanya vizuri kwa kombe la Klabu Bingwa Afrika, lakini bado pia na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaweza ukatokea maoni yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Usiache ku like, subscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata info kali zinazokuwa zimehappen upande wa 255 nikimaanisha Tanzania.